Yes, bana mwanamichezo popote ulipo, hii ni Badilika-tv. Mbele yako ni Jabiri wa Simba Sports Club.
Yeah.
Jabiri, bila kupoteza muda niende kwenye swali langu lililonifanya nije hapa.
Asante.
Dabi ya Kariakoo, tukimaanisha Msimbazi pamoja na Jangwani pale.
Naam. Yeah.
Imechezwa katika viwanja vingi sana ikiwemo Uhuru, uwanja wa Uhuru hapa kwenu nyuma TFF ambapo ni sasa hivi Benjamin William Mkapa ambao ni sehemu kuu kabisa, lakini pia ishaiki kuchezwa Azam FC, Azam Complex, lakini pia CCM Kirumba, lakini pia Arusha pale lakini pia na Kigoma.
Yeah. Imechezwa. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa mara ya kwanza dabi inaenda kuchezwa General Meja Isamuhyo.
Yeah.
Nyie mashabiki mmepokeaje?
Kusema ukweli mimi kama Jabiri Simba naweza nikasema nimepokea vizuri kwa sababu mara nyingi sana sisi washabiki tunapendaga sehemu tofauti tofauti, sababu kila siku tunashazoea kwa Mkapa, tunashazoea Amani, New Amani, lakini safari hii tutaenda zetu Isamuhyo, maana yake ni mabadiliko mazuri ya mpira wetu wa miguu. Lakini vile vile binafsi naweza nikasema kila shabiki wa Simba lazima asapoti hilo swala, kwa sababu viongozi washaamua na viongozi washapendekeza. Wai wewe mshabiki usipendekeze, lakini binafsi ningesema ingecheza kwa Mkapa ndio ingenoga zaidi, lakini kwa sababu imeenda Isamuhyo, mimi naweza nikasema huko huko tutaishi nao na huko huko pia tutacheza mpira kwa staili ambayo tunaitaka, kwa sababu shida yetu ni point tatu, sio shida, sio uwanja. Shida ni point tatu, na point tatu tutazipata wapi? Basi viongozi wamependekeza tukacheza Isamuhyo ili tuweze kuchukua point tatu. Kwa hiyo imani hata pale kwenye uwanja wa General Isamuhyo Mbweni, nina imani mshindi tunapata bila wasiwasi. Kwa hiyo ni kikubwa tu baadhi ya washabiki ambao tutapata nafasi ya kwenda twende tukafanye kazi ya mpira ya kushangilia. Maana yake mshabiki kazi yake ni kununua tiketi na kuingia uwanjani kwenda kushangilia timu yake. Kwa hiyo binafsi naweza kusema niko tayari kwenda Isamuhyo na niko tayari Mungu akinijalia kuiangalia dabi na vile vile kuishabikia timu yangu ili iweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo dabi zimefanyika katika mataifa mbalimbali, katika viwanja mbalimbali, lakini dabi ambayo itafanyika Jenerali Isamuhyo ambalo itakuwa na utulivu. Mimi binafsi nimefurahi na nitaenjoy kwenda kuiangalia dabi katika uwanja wa Isamuhyo Mbweni.
Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wameanza kupressurize kwa viongozi wao kwamba hatuwezi kwenda kucheza dabi General Isamuhyo, uwanja hauna vigezo.
Naam. Yeah. Ndio.
Hebu wewe kama mdau wa michezo, hebu tuambie, unahisi Isamuhyo ina vigezo vya Simba kucheza pale?
Asilimia 100 Isamuhyo ina vigezo vikubwa kucheza Simba na Yanga. Unajua katika watu ambao wanaanzaga noma ni watu wa Yanga, wanaanza wenyewe zile noma. Simba akizimalizia ndio wanaziona zina utata. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki wa Yanga waache ushamba. Viongozi wao wakati wanasema tunaenda Amani Zanzibar, kila mtu alisema kwamba kule bana kunaingia watu wachache, watu 15,000 tu ni wachache. Hapana, wakakubali twende. Sasa safari hii Simba nao wameona ni twende Isamuhyo, japokuwa anaingia watu 10,000 huko huko kunafaa, tukaumane huko. Kwa watulie, sababu wasiwe na pressure, wasiwe na maneno maneno. Twende, yeye anunue tiketi, twende uwanjani akaangalie dabi. Na mimi nina imani viongozi wa Simba na waamini, wakiongea jambo wameliongea, uwanja utakuwa ni ule ule, hakubadiliki uwanja aina yote, labda tu itokee sasa zile siasa zetu za nchi ambazo mimi basi sitarajii kama zitatokea, kwa sababu kuna baadhi ya siasa za nchi zikiingia unajikuta kweli mechi inafanyaje, inabadilishwa. Lakini mimi niwaambie Yanga Afrika, mambo ya ajabu ajabu, mambo ya kishetani mnaanzaga nyie. Sasa Simba akija kulipa basi mnaona kama mnaonewa. Mimi binafsi niwaombe viongozi washikilie hapo hapo, Isamuhyo dabi ikachezwe pale, vinginevyo naona mechi hiyo ni bora isichezwe, nitakuwa na raha zangu, lakini endapo watakubali mechi ile ibadilishwe tena, basi viongozi wa Simba mimi nitawaelewa tofauti na sitaona kama ni viongozi wa mpira wa miguu, kwa sababu ninajua mpira wa miguu maana yake ucheze katika sehemu ambayo mmekubaliana wote. Kwa hiyo Jenerali Isamuhyo ni uwanja bora, ni uwanja mzuri na una vigezo vyote. Washabiki wa Yanga ambao hawajawahi kufika katika uwanja huo, ndio tunawaambia sisi ambao ni uwanja wetu wa nyumbani, uwanja ni mzuri, wasiwe na wasiwasi, waje kwa wingi na waje kuangalia dabi. Nina imani siku hiyo wao wamekutana na kitu kigumu na sio ya kwenda kuzidiwa na Simba Sports. Waje tu wasiogope, sababu washazoea kurukaruka, hata pale hata kurukaruka. Unajua Yanga Afrika ina vitu vya ajabu ajabu nje ya uwanja sana. Kwa hiyo wanaangalia uwanja wa kufanyia vitu hivyo vya ajabu ajabu ambavyo havistahili kwenye mpira wa miguu. Sasa wakikuta uwanja ambao wanaachiwa kila kitu, wakifanya vitu ndio wanajiona kama hao ndio watawala wa nchi hii. Mimi niseme kitu kimoja, mechi ichezwe Isamuhyo ndani ya wapi? Ya uwanja wa Isamuhyo, ambao uwanja huo sisi tumeona ni uwanja wetu wa nyumbani. Anayetaka yeyote lazima aje pale. Kwa mimi binafsi nitafurahi sana kama mechi itachezwa hapo, lakini pia nitafurahi zaidi nikimfunga Yanga nje ndani, na hata leo hii inawezekana nikafanya vizuri zaidi ili kumtafuta Yanga ili niende nikafanyaje, nikakutana naye finali. Hata nikikutana naye finali,
Lakini mashabiki wa Simba wanasema bora wajitoe mapema, hawataki kwenda fainali.
hata mashabiki wa Simba ambao wanafuatilia mpira na wanajua aina ya uchezaji wao. Yaani mimi nina basi ya Gray na Aula na Shomari Kapombe.
Na pesa niende nikaogope, nina Selemani Mwalimu, niende nikaogope Yanga asije ambayo imechoka. Mimi nasema kocha wa Simba leo apige full mkono, tuwapige Mlandege, tukiweza kuwapiga Mlandege wenzetu tuwasubirie Yanga tarehe 29, tuwafunge pale pale kwenye uwanja wao walikuwa wanaupa jina wanaita Guantanamo. Mimi na imani kama tuwafunga pale pale, hata kuja Isamuhyo hapa wataogopa zaidi. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba leo Simba anashinda, na vile vile tarehe 29 tunacheza fainali ya Simba na Yanga, na Simba vile vile anashinda, na tukija pia tarehe 3 tunamaliza shughuli, tunakaa sehemu nzuri. Simba wengi wanakuwa hawaviamini katika timu yao, lakini binafsi naweza nikasema uwezo wa kushinda tunao, labda tubweteke tushindwe kufuata zile nyanja za nini za sera ya Simba nguvu moja. Tukifuata zile sera za Simba nguvu moja, na imani tunawafunga Yanga bila wasiwasi wote. Shabiki wetu wa Simba asikilize, mimi naambia tunashinda mechi bila shida yoyote, kuanzia ya leo na mechi ya tarehe 29 na mechi ya tarehe 3 zote tunashinda. Yanga tunafunga mechi mbili mfululizo ndani ya nchi ya Tanzania. Safari hii sina shida na hilo
Bwana Jabiri, yale mambo yetu yale yatakuwepo kweli Isamuhyo, maana pale mapambe muda wote.
ya na ndio maana Yanga anaogopa kwa sababu baadhi anakuwa sio sana. Simba siku hizi tumekuwa na marekebisho fulani ya kanuni ambayo mambo yale tunafanya, ndio maana unaona mashabiki wanarusha mawe kwa faini. Lakini na imani uwanja ule Yanga anaogopa kwa sababu hauna mambo yetu. Unajua nje ya uwanja Yanga anakuwa na miundombinu ambayo mambo yameuzauza mengi tu ambayo hastahili kuonyeshwa kwenye mpira. Kwa hiyo anajua pale Isamuhyo mambo yale Yanga hata yafanya, hata ruka ukuta, hata ingia uwanja uwani, mlango uwani. Ndio maana Yanga anaogopa, anapiga kelele ili uwanja ubadilishwe. Mimi na imani kama kweli viongozi wa Simba watashikilia, tutacheza pale Isamuhyo, nina imani kabisa Yanga Afrika tunamfunga, kwa sababu hatafanya chochote nje ya uwanja na hatafanya chochote tofauti na kuingia kwenye pichi na kutegemea, na akitegemea wachezaji amefungwa. Huwezi kumtegemea mtu kama Mzee Pacome, Mzee Diarra, Mzee Shabalala, watu wamezeeka hao, ni ngumu sana kuwalinganisha na kina Kuwalinganisha na kina Aula, ni ngumu sana. Kwa hiyo kabisa pale Isamuhyo Stadium tunawafunga Yanga Afrika na waje viongozi wa Simba tunaomba washabiki, kilio chetu, shikilieni msimamo wenu huo huo, msibabaishwe na mwanasiasa yote, hata akija kiongozi yote mkuu wa nchi akiwashauri muhamishe mechi, msirudishe mechi Benjamin Mkapa, wala tucheze pale pale Stadium. Mimi nina imani tukishikilia msimamo wetu huo wa ile sera yetu ya Simba nguvu moja, basi mimi nina imani kabisa tutakuja kuvuna chochote kitu, tutapata mataji ambayo tunatarajia tupate, na tutapata vitu vizuri sana kuelekea katika msimamo. Lakini tukiumba ile sera yetu ya Simba nguvu moja, tukiumba tuna kuleteni katika soka ya Tanzania, tunaonekana kuna mtawala mmoja ambaye anaitwa Yanga ambaye sasa timu ya mpira anaenda kutumiliki kile idara. Kwa hiyo viongozi wa Simba kupitia Mo Dewji, Murtaza Mangungu, msemaji Safa Rediali, simamia Jenerali Isamuhyo Stadium. Hiyo mimi ndo naliomba, lakini kwa sababu viongozi wetu wasikivu, hiyo mechi itachezwa hapo. Simba nguvu moja, ubaya ubwele ukatawale leo na tarehe 29 na tarehe 3.
Sasa Bwana Jabiri, mimi nina swali la mwisho la kizushi.
Kazi upepo. Naam.
Dar es Salaam Young Africans anaongoza kwa pointi 5 mkononi NBC Premier League.
Yeah.
Simba amepotea akicheza na Dar es Salaam Young Africans akifanikiwa kushinda anakuwa na pointi, amepishana pointi 2.
B.
Kuna siku nilikuuliza ukasema kwamba Azam ana uwezo wa kupunguza ile gap la pointi 2.
Yeah.
Umeona kilichomtokea jana?
Mechi ya jana usikitie mashaka ndugu mwandishi. Mechi ya jana kuna mauzauza mengi Yanga yanafanya jana. Yanga katika vyumba na mauzauza na kuna vitu inawezekana kocha anawapa wachezaji wa Yanga. Kuna vitu mimi na imani katika uwanja wa ligi kuu pale Chamazi haruhusiwi kufanya, ndio maana Yanga Afrika anapigwa Chamazi kwa sababu nje ya uwanja anafanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo sio vya mpira. Hiyo vitu nasisitiza anaongea popote. Hiyo vitu vya ajabu ajabu ni kuruka ukuta, yeye aingie katika njia za kikanuni anaruka ukuta. Ndio vitu moja ya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo mimi na imani kwenye ligi Azam bado ataendelea kushinda na atamfunga Yanga bila wasiwasi wowote. Ile mechi ya jana wameshtukizwa Azam, wamekutana na kitu kizito ambacho hawajatarajia na wameingia katika fomu ya Yanga. Na ndio maana mimi binafsi kama Jabiri nikasema inawezekana nje ya uwanja Yanga alifanikiwa jana kwa Azam, sio Azam ile ambayo inaweza kushindana na inatoa ushindani. Kwa hiyo acha tuone, wakutana na Azam wananyang'anya pointi, wanakutana na Simba wanafunga. Yanga ni timu ya kawaida sana. Yanga ni timu yaani ambayo sio yenye mafanikio ya kimpira makubwa sana, ni timu ambayo haithubutu kufanya jambo lolote, bali tu wanaipaisha watu, wanaipaisha kwa sababu nje ya uwanja Yanga inacheza sana. Wakiacha kucheza nje ya uwanja na kudhibitiwa kweli, kama alidhibitiwa na Azam katika uwanja ule na amedhibitiwa pia KMC. Mimi na imani itakuwa ni timu ya kawaida sana na ni timu ambayo inafungika, na mimi na hakika tukikutana Simba na Yanga, mimi na imani Yanga ninafunga bila shida yote. Mimi bado nashikilia hapo hapo, Yanga mimi hanisumbui kwenye mpira, Yanga ananisumbua kwenye miundombinu ya Nje ya uwanja ambayo mimi binafsi nishaistukia sasa hivi safari hii Yanga hafanyi chochote akikutana mimi nje ya uwanja. Hafanyi chochote hata kidogo. Na kama wabili tuone tarehe 3 na tarehe 29 tukikutana tena. Yanga Afrika ninabomoa bila shida yoyote kwa sababu tayari wanajeshi watadhibiti katika uwanja wa Isamuhyo, lakini pia na kule Amani Zanzibar hakuna mambo yale ya shetani. Yanga akiingia kichwa kichwa alifuata mstari kwenye vyumba, tukitoka wote tukiingia wote, mimi nadhani Yanga anisumbui na safari hii naenda kumpoteza Yanga vibaya mno.
Shukrani sana bwana Jamii.
Asante sana. Simba moja, ubaya ubwela.